Kupata vizuri bwana Kidali, mambo yako vizuri mno, mwamba pako, na sisi tuko tayari hapa na sakata kubwa lililotufanya tuwe nyakati hizi kwenye studio za Data Sports ni dabi ya Kariakoo. Wenye mamlaka wamekuja tena na kauli mpya kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Bodi ya ligi kupitia mwenyekiti wake Steven Mwana wa Mguto wametoa maneno baada ya mchezo wa Singida na Simba kutamatika kwa mnyama kupata goli moja. Mguto akutaka kupepesa macho wala maneno, akatia msimamo wa bodi ya ligi kuelekea tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Florence Renatus, uko vizuri?
Hilo ndio jina langu sasa. Tunatamka Florence Renatus, so le Renatus.
Sawa dogo.
Fresh tu.
Sawa.
Simba walikuwa na mchezaji anaitwa Sawadogo.
Ufanana naye sana yule.
Ila Simba yeye kipindi kile waga na huo usajili wakaletaga hadi mzungu, wakamtaga hadi mzungu ule.
Simba ya kina sawa dogo.
Nani Dejan Jakovic sijui wakamleta Okwa.
Yule alikuwa mchezaji yule Dejan. Alikuwa mchezaji yule.
Kwa na huo usajili mmoja, yani ukiuangalia uwanjani unabaki kucheka tu.
Ule usajili ulikuwa hatari. Usajili wa Simba kina sawa dogo. Alafu kuna mwingine alikuwa anaitwa Jobe. Pa Omar Jobe.
Kaka, tuambie lengo la kuwa hapa ni nini?
Ewa, hebu tukamsikilize kwanza mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto, halafu tutarejea hapa kwa ajili ya kukujuza kauli ya Mguto kuelekea dabi ya Kariakoo iliyopangwa kupigwa tarehe 15 ya mwezi wa 6 2025. Pako tupeleke huko tukashuhudia, alafu tutarejea tena hapa.
Si tumeshapanga tarehe, basi tusubiri.
Wapo waliotengeneza mpaka jezi wakaprinti kwamba hawaji.
Ni mapenzi yao, ni mapenzi yao, wala sisi hatuna nguvu ya kuwazuia wasiandike kwenye jezi zao.
Inawavunja moyo nyinyi kama viongozi?
Waandike tu, sisi tumeshatoa tarehe basi.
Bana, tumekupokea vizuri kweli kweli Pako Kidali. Na sisi hapa sasa tunatazama kwa umakini mno taarifa hiyo ya mwenyekiti wa bodi ya ligi Bwana Florence Renatus.
Unawachanganya sana watu. Pako Kidali ndo nini?
Yes, mwamba Pako si nini mnasemaje? Giant.
Okay.
Limeshiba shiba jitu fulani vikidali. Jitu la mazoezi, jitu la mtumba.
Hivi?
Ndio.
Kuna vitu nilikuwa nawaza sana.
Ndio.
Unakumbuka jana kabla ya kwenda kuangalia mechi ya Simba nikakwambia
Nakumbuka mhasibu wa Data Sports alisema, nakumbuka sasa kabla hujaradisia, nakumbuka mlichokizungumza na mimi nikiwa mhasibu wa Data Sports Bwana Emily Said alitazama lineup ya waamuzi ambao wanachezesha mchezo, akasema bwana, mwamuzi wa kati ni Elisa C. Ukadakia ukasema Cisco tujiandae kutengeneza heading na cover ya kuhusu matukio tata ya mchezo husika, kama kweli anavyosema Emily Saidi ya kwamba mwamuzi ni Elisa C.
Pause. Umeanza kunielewa.
Nikakwambia kijana, mechi hizi waamuzi watakuwa wanachezesha kwa utulivu mkubwa mno.
Tena nikamwambia ndugu yangu Michael Miava, nikamwambia kama una beti weka hata milioni hiyo game Simba lazima ashinde.
Unanipata vizuri? Lazima ashinde.
Toi hata suluhu hiyo game.
Yes.
Niamini mimi.
Sasa ilivyokuwa hivyo mimi nikabisha kwa sababu nikajua hizi game za mwisho waamuzi watakuwa na umakini mkubwa, lakini waamuzi sasa hivi wanakuwa na shauku kubwa na matamanio makubwa kwa sababu Arajiga anaendelea kuchana nini?
Sio kwa sasa.
Kuchana mawimbi. Kwa hiyo najua sasa hivi waamuzi wote watachezesha kwa weledi mkubwa ili na wao waungane na Arajiga kwenye mambo ya kimataifa huko, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena.
Sio kwa sasa. Unajua mimi nimekaa chini nikajiuliza sana jana usiku baada ya mechi ya Simba dhidi ya Singida kuisha.
Sawa.
Nikajiuliza kwa nini mechi za Simba zimekuwa na vipengele vingi sana mechi ikichezwa. Yaani hasa zile mechi ambazo Simba anahitaji matokeo sana. Yaani kwa nini mechi inakuwa na vipengele vingi sana?
Yeah.
Usiku ulivyofika nikajaribu kufungulia redio kuwasikiliza baadhi ya wachambuzi wenzetu, kuwasikiliza watangazaji.
Yeah.
Yaani wote hawajafocus na ubora alioonyesha Simba au Singida uwanjani. Wote wanafocus na matukio ambayo yametokea kwenye mechi ya Simba.
Ndio.
Na imekuwa ni tabia sasa. Sawa, yani Simba akicheza lazima kuna vitu tu vitafanyika uwanjani, yani tuje tukae chini tuanze kujadiliana kuhusu mwamuzi. Yani
Nani?
nashindwa kuelezea yani ni kwa nini kumekuwa na hii tabia.
Florence.
Of course nimeiona hii msimu huu sana. Yani kwa nini mechi za Simba zimekuwa na vipengele vingi sana? Yani vipengele vingi kiasi kwamba mfano kiasi kwamba mimi jana usiku nilivyoondoka nilienda kumpigia mzee wangu Othman.
Mimi cha kukusaidia.
Tukawa tunapiga story sababu na siku sijaenda kumtembelea.
Yes.
Nikamuuliza leo vipi?
Akaniambia nina mashaka sana na timu yangu ya Simba. Akaniambia nina mashaka sana na hii Simba. Sidhani kama, ndio maana unakumbuka asubuhi nilikwambia Simba nani Cisco. Nafikiri sasa hivi Yanga alikuwa anapaswa kutangaza ubingwa. Alikuwa ameshatangaza ubingwa. Ukaniuliza kwa nini? Nikakwambia utanielewa. Mzee wangu akaniambia nahisi timu yetu inapewa sifa ambazo haistahili kuwa nazo. Unanielewa vizuri Cisco? Akaniambia nahisi kuna sifa sisi Simba tunapewa sio za kwetu. Umeona tulichokutana nacho kwa RS Berkane? Ndio timu ambayo unaweza kusema imetupa ushindani mkubwa sana kwenye michuano ya kimataifa. Hatujakutana na aina ile ya timu. Umeona tulivyoteseka.
Yeah.
Lakini wachambuzi wengi, yes, wachambuzi wengi wakajificha kwenye kamfuko ka mwamuzi kwamba mwamuzi ndio ameharibu ile mechi.
Jambo ambalo mwamuzi anapewa lawama, lakini ukiuliza watu lawama zinakwenda wapi ni ngumu. Mwamuzi. Yes.
Lakini mzee wangu akanikumbusha.
Ukija na hawa ukija na hoja zao, mwamuzi amekosea wapi?
Mzee wangu akanikumbusha, ambia Florence, unakumbuka game tuliocheza kule Morocco? Kulikuwa na clear penalty mbili, mwamuzi alizimeza.
Yeah. Yes.
Unakumbuka hata siku tulienda kwa yule mchambuzi mwenzetu akatuambia pale kulikuwa na clear penalty mbili, mwamuzi alizimeza.
Yeah. Ndio.
Game ya marudiano tukamuona Beida kama ni adui mkubwa sana wa Simba. Hatukujadili hata goli ambalo la kizembe Simba tulifungwa. Hatukujadili hivyo vitu. Wote tukajificha kwenye kamfuko kama mwamuzi amesababisha Simba isifanyeje? Isichukue ubingwa. Wachambuzi mkatutengenezea hapo kanani. Akaniambia mmeona game ya leo tulivyocheza? Tulistahili kufungwa goli 2-1 kwa sababu penalti na mjukuu wangu ni 90% inapaswa kuwa goli.
Ya goli.
Sina nielewa vizuri.
Yes, ni kweli kabisa.
Akaniambia game ilipaswa kuisha 2-1.
2-1.
Unakumbuka game ya Mashujaa? Nikamwambia ndio nakumbuka. Ile game tulipaswa kufunga au kudraw Florence. Hatukupaswa kushinda. Unaendelea.
Ni kweli, yeah.
Nikamwambia rejea, unakumbuka game ya Pamba Mwanza pale nyumbani kwenu? Nikamwambia ndio. Nikamwambia ile game ilipaswa kuisha 1-1 na sio 1-0. Sina nielewa vizuri. Akaniambia hivi, ukichukua haya matukio yote yanayofanyika, kuna namna bingwa analazimishwa msimu huu.
Na hilo liko wazi, na hata ukisikiliza baadhi ya mashabiki wa Simba wenyewe wanakwambia.
Si unanielewa vizuri? Sasa ngoja nikueleze Cisco. Mimi huwa napenda kwenda direct. Sawa eh?
Yeah.
Unaona wana Simba walivyofurahi jana, mwamuzi kwa favor wao, Singida wakaumia.
Sio kufurahi tu. Yaani, na kuna namna ambavyo wanazungumza, ukiuliza wanasema nyinyi si mnafanya nini na sisi tunadili na waamuzi.
Kushangilia. Alafu ukiwa
Kwa hiyo yani
ukiwaeleza wanakuambia this is Simba ubaya ubwela. Ndivyo ambavyo RS Berkane walifurahi kwa maamuzi ya mwamuzi. Kwa hiyo mimi naanza kuamini kwamba kuna namna hata Beida, kuna watu walitaka kututengenezea scenario tumuone kama mwamuzi mbaya, ila tatizo lipo kwenye hii timu. Kuna namna hii timu tunaipa sifa ambazo hawastahili kuwa nazo, kwa sababu sifa za bingwa huwa zinatengenezwa na yeye mwenyewe na sio msaada wa watu kutoka nje. Acha watuchukie Cisco, ngoja tuwaeleze ukweli. Si unanielewa vizuri? Kuna namna sifa anazozipata Simba msimu huu kuhusu ubora wake kwenye ligi wanastahili kupewa waamuzi baadhi waliochezesha mechi za Simba ambazo alipata matokeo ambayo hakustahili kuweza kuyapata.
Yeah.
Unanielewa vizuri eh?
Yes.
Na tukiendelea hivi ndo nikajifunza tena kitu kingine jana hiyo hiyo, kwa nini Simba wampendi Ahmed Arajiga? Yaani kuna vitu ambavyo nilivyoona uwanjani na vitu ambavyo naamini viko nje ya uwanja ambavyo Simba huwa wafurahishwi navyo kuhusu Ahmed Arajiga. Inawezekana ndio maana sio mwamuzi bora kwa upande wao. Nafikiri tumejifunza kuhusu Simba. Yaani kufikia jana tuliona ni kwa nini Beida FIFA wamemuona kama mwamuzi bora mmojawapo kutoka bara la Afrika, anaweza kuchezesha mechi za zile za kombe la vilabu kule nchini Marekani.
Yeah.
Tumeliona hilo. Kwa hiyo msimu huu sawa eh? Msimu huu naomba nirudie tena.
Nakupata vizuri.
Mwamuzi Jafet Smart game dhidi ya Namungo alifanya madudu mengi sana uwanjani, hakuadhibiwa. Si unaelewa vizuri?
Yeah.
Mwanetu juzi kati hapa huyu nani huyu game ya Kefa Kayombo.
Kayombo.
Mpaka leo TFF wamekaa kimya na bodi ya ligi. Si unanielewa vizuri? Mwamuzi Kefa huyu alichezesha jana Elisasi anastahili kuadhibiwa. Hapa hawatakiwi kuepuka bodi ya ligi. Si unanielewa vizuri? Yaani mwamuzi Elisasi, Kefa Kayombo wanastahili kuadhibiwa kwa namna walivyochezesha mechi za Simba msimu huu.
Sasa Kefa Kayombo anaadhibiwa na nani? Mambo yashapita muda hayo kaka. Yaani Kefa Kayombo tunazungumzia mwezi sasa kaka.
Mimi acha tu wana Simba wanione kama huwa siwapendi na nawazungumza vibaya, lakini naamini jambo moja tu, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Na wanachokifanya Simba kwa sasa na marefari ni kama yule mtu anaishi maisha ya kifahari mtandaoni, alafu kwenye maisha yake halisi ana maisha ya chini, hata 500 tu hawezi kuingiza kwa siku.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri Simba ikitokea wakawa mabingwa msimu huu, kuna kipande kidogo wanapaswa kuwakatia waamuzi. Wamefanya kazi kubwa sana.
Labda mimi nikusaidie tu Florence Renatus. Swala la mashabiki na timu yao ya Simba tuliache, tutazame dabi ya Kariakoo kwa sababu hawa mashabiki wenyewe wamesharidhishwa na namna ambavyo wanafanya na wanaenjoy hiki ambacho wako nacho, na ndio maana ukiona kwenye mashindano mwamuzi akisimamia haki wanamtengenezea zengo onekane amewaonea, kwa sababu wao washazoea matukio ambayo yanakuwa yenye msaada kwao.
Okay, twende huko. Na wana enjoy. Yes. Yeah. Yes. Na hawapendi kueleza ukweli, lakini uone kwa sababu sasa hivi ukiwaeleza ukweli wanaanza kukwambia si GSM kafanya nini, si Yanga walipewa goli la mkono, si nini, si nini. Yaani ukiwaletea hizo story unaona kama unaonea, ila sasa mimi sizungumzi Yanga. Siku Yanga ikitokea nitazungumza. Tunazungumza kuhusiana na Simba na ili wanapaswa kuliweka akilini msimu huu. Yaani Simba wafurahi, wasifurahi, watuchukie, wasituchukie.
Yeah.
Kwenye ukweli tunanyooka hivi Sisco. Msimu huu ikitokea Simba akawa bingwa, tuwapongeze waamuzi baadhi waliochezesha mechi za Simba, wamefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha Simba amekuwa bingwa, na sio baadhi ya juhudi za Simba zinazoonekana. Ndio maana nikakwambia hivi, hizi nguvu zinazofanywa na waamuzi kwenye mechi za Simba kuwapa matokeo, kuna muda wanatuaminisha kuhusiana na huu ubora wa Simba ambao wengi tunaamini ni timu bora. Kuna namna tunaanza kuona hii sio timu bora, kwa sababu timu bora haiwezi kutafuta matokeo kwa kumtegemea mwamuzi. Hiyo haiwezekani.
Sawa, Florence Renatus, tuachane na hayo kama nilivyokuambia, tutazame kile ambacho nimekitambulisha hapo awali, na matukio ambayo si ya kufurahisha kwenye mpira wa miguu, ijapokuwa kuna watu hapa wanaweza kutafsiri tofauti, lakini ukweli ni kwamba yani waamuzi wetu wanaendelea kutufikirisha sana.
Umehuzunika sana eh? Umehuzunika sana? Of course. Ni kawaida yeah. Mwenye akili na anayejua football ananielewa nini nazungumza. Yule shabiki ambaye ni oya oya, yule shabiki fresh fresh, yani Simba ishinde nini, tunapendelewa fresh fresh.
Fresh. Bana Mguto ametia mkazo kuelekea tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2025. Dabi itapigwa, amesema wao wameshapanga, wameshamaliza. Timu isipoleta timu basi isipoleta timu timu isipoleta timu basi kutakuwa na changamoto kwenye hiyo timu ambayo haikuleta timu uwanjani.
Timu isipoleta. Hivi kuna saa mimi najiuliza sana kuhusu viongozi wa bodi ya ligi. Mfano lakini sawa, mfano unaweza ukanijibu hili swali.
Yeah.
Wanajifikiria kwa wanaoyafanya au kuna mtu anawaendesha? Mfano umeshawaza hivyo?
Binafsi mimi nilishia kusemaga mpaka sasa hivi bodi ya ligi haina hadhi ya kuendelea kuongoza mpira wetu.
Wana force manake.
Yes. Kinachoendelea hapa ni wao, kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kuwatoa pale, na mamlaka ambayo imewaweka, ukitazama vizuri wanashirikiana vizuri kwa ukaribu, wameshakuwa marafiki na wana maslahi yao labda binafsi, kwa hiyo ni ngumu kuitoa. Lakini bodi ya ligi, mimi binafsi kwangu, mimi kama Sisco binafsi, bodi ya ligi imeshapoteza mvuto na imeshapoteza weledi wa kuongoza ligi yetu, kwa sababu wanaongoza kwa hisia zaidi kuliko weledi.
Kabisa.
Yes.
Na mimi sidhani kama kwenye bodi ya ligi mimi kuna kiongozi yote mpaka sasa hivi ambaye namuona anaweza akatusaidia kwenye soka letu.
Brother.
Naona hoja ya Young Africans kuwaondoa hawa watu kwa sasa inastahili kuweza kufanyika, lakini kwa sababu tunaelekea mwisho wa msimu, huwezi ukasema wafukuze sasa hivi. Games zimebaki chache sana. Huwezi ukasema wafukuze sasa hivi.
Yeah.
Ila kuelekea msimu ujao hatuhitajiki kuwa na watu hawa kwenye mpira wetu, kwa sababu kwenye zile features zote za good leader hawana hata moja ambao wanayo mpaka sasa hivi.
Ndio maana nakwambiaje bro, nisikilize vizuri. Yaani mimi sitaki tena kuzungumza kuhusu hao watu wa bodi ya ligi. Mimi binafsi kama Sisco, mimi binafsi, mtazamo wangu, maoni yangu, ushauri wangu kwa haya yanayoendelea, hii bodi ya ligi haifai kuongoza mpira wetu kwa sababu inaongozwa zaidi na miemko kuliko weledi, na hata mamlaka ambayo imewateua na wao wanaongozwa zaidi na miemko kuliko weledi. Tafsiri zaidi kwamba bodi ya ligi imeshavurunda vya kutosha, haistahili kuwa hapa ilipo. Unanipata vizuri? Mimi binafsi kama Sisco, au Simba ambao wanaifurahia leo bodi ya ligi, na wao wenyewe pia wakikaa binafsi wanasema na kweli bodi ya ligi imeatimanga, imeatabanya, sijui yani imeharibu haribu. Unanipata vizuri? Lakini kwa sasa hivi kwa sababu watakaye kutukana hapa Florence na watakaye toa maoni hapa tofauti ni wa mashabiki wa Simba, kwa sababu wao Walipata favor ile mechi na Machi 8.
Yeah.
Unanipata vizuri? Kwa hiyo wale ndio watakuwa upande wa bodi ya ligi. Lakini wenyewe pia wakikaa wanajua madudu ambayo yanafanyika na bodi ya ligi, na kwa sababu yanafanyika kwa ajili yao, na ndio maana wao
Ndio maana nikakwambia Cisco ni shabiki mwenye, yani mimi nilishajifunza kwa Tanzania. Tanzania tuna aina mbili ya mashabiki. Tuna mashabiki wale ambao ni mashabiki wa klabu, alafu tuna wale mashabiki ambao ni mashabiki wa mpira wa miguu.
Yeah.
Mashabiki wa klabu ni wale ambao always anataka kusikia mazuri kuhusu Simba yake pamoja na Yanga yake.
Ndio.
Alafu mashabiki wa mpira wa miguu ni yule ambaye mnaweza mkakaa chini hivi mkaanza kufanya hata discussion kuhusu timu yake ya Simba, akakwambia yes bro, nahisi moja ya kitu ambacho kinatupa favor sasa hivi msimu huu ni kuhusiana na jambo fulani. Yaani anajua weaknesses za timu yake.
Yeah.
Ila shabiki tu yule wa klabu yeye anataka aende uwanjani, Simba ashinde, sijui afanye nini. Yaani hivyo anataka tu kusikia umeisifia timu yake. Hapo ndo anaweza akakuelewa vizuri. Ila siku yakitokea madudu kwenye timu yake hawezi kukuelewa vizuri. Kwa hiyo kwa Tanzania mashabiki wa Simba ndo wanaielewa zaidi bodi ya ligi kuliko mashabiki wa Young Africans.
Yeah.
That is because
Na kwa nini wanaielewa? Sio kwenye weredi wa utendaji, ni kwa sababu wameamua kuegemea upande wao.
yes, sio kwenye uweledi wa utendaji. Ni kwa sababu bodi ya ligi msimu huu asilimia 60 au tuseme 80 zote wameziwekeza kwenye klabu ya Simba.
Yeah.
Tunanielewa vizuri? Hivi maana ya kusema tarehe 15 kuna dabi inamaanisha nini? Yaani tuanzie hapo. Yaani umelala zako umeamka tarehe 15 kuna dabi. Unamaanisha nini?
Mi sina cha kuongea Florence, mimi nishamaliza binafsi.
Yaani umelala tu, umelala usiku, asubuhi unakuja tu na taarifa yako. Tarehe 15 kuna dabi, dabi iliyotokea tarehe 8 imeahirishwa kutokana na sababu sijui za kiusalama na vitu vingine vya rushwa. Tumemaliza. Kwa hiyo tarehe 15 kwa hiyo tarehe 15 tunataka Yanga mlete timu na Simba mcheze uwanjani, ligi iendelee.
Na mlisema kuna uchunguzi, mnafanya uchunguzi, mnafanya hivi.
That's all. Yaani hivyo ndo uongozi wenu unavyoenda. Yaani hivyo yani mnavyoenda. Yani okay, yani uwezo wenu wa kufikiri nyie sasa kama bodi ya ligi sio mnashirikiana na TFF, uwezo wenu wa kufikiri ndio umeishia hapo. Yaani hamna sehemu nyingine ambayo mnaweza mkafikiri zaidi.
Yeah.
Mmeona muishia hapo. Yaani mmeona njia sahihi ni kuja kuliongeza kosa lingine kwenye kitu ambacho kilishakuwa kosa. Yaani mmeona tu hapo. Wadau wangapi wa soka wenye nguvu hii nchi wamepiga kelele kuhusiana na issue ya dabi? Yaani wanatamani kujua uhalisia wa nini ambacho kilitokea kule nyuma. Unanielewa vizuri?
Na kupata vizuri.
Maana ile siku tulikaa hapa sisi kwa nikakwambia hivi, hata Simba hawa nao ni wasaliti, ni waongo wa Simba, walitudanganya kwa kiasi kikubwa sana wa Simba. Unanielewa vizuri? Na udanganyifu wa Simba umeonyesha madudu ya bodi ya ligi na bodi ya ligi ushirikiano wao ulivyo asilimia.
Florence, nisikilize.
Subiri nimalize Cisco na asilimia kubwa.
Na mimi nakukata kukatisha kidogo. Sorry, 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 sorry.
Ngoja nimalize Cisco asilimia.
Dakika moja. Nataka wacha uendelee. Sorry, dakika moja. Samahani nakukatisha. Yaani mimi jambo hili kwa sababu sitaki kulizungumzia, ila kuna mtu nataka nizungumzie. Simba sio waongo. Ila Simba walikuwa na uhakika na wanachokifanya, kuna mamlaka iko upande wao na yani watafika hapa walikofika. Lakini useme Simba waongo, yani Simba wana uhakika. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi na sisi tunafanya kazi. Sisi tunaongoza bado Sport. Yaani from nowhere tu wewe useme leo siingie ofisini, wala sifanye kipindi. Unanielewa vizuri? Na hapa ndipo sehemu yako kupata riziki, kupata ugali. Tafsiri yake, alafu kesho kutwa utakuwa na uhakika mimi nitaingia na kazi nitafanyaje? Nitafanya sita kwa sababu sio napata vizuri HR mwanangu.
Nakuelewa.
Kwa maisha ndio yako hivyo. Endelea. Mimi nilikuwa sitaki kuzungumza. Wewe zungumza, ukimaliza tufunge kipindi.
Unajua umenisaulisha sana nilipokuwa nataka kuzungumza. Hawa watu wananivuruga sana akili. Yaani nilikuwa nazungumza Cisco from nowhere tu, yani mguto sijui na wakina nani nani huko wamelala wameamka. Okay, tarehe 15 ya mwezi wa 6 2025 dabi inapaswa kwenda kuchezwa. Yanga chukueni, pelekeni timu. Kilichotokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ni tatizo. Yaani kama unajua lile tukio ni kama yani ni kama yes, ni kama bodi ya ligi waliona kilichotokea pale ni kama maji yamemwagika, so tuna yaani hivyo, I don't know, nashindwa hata nifananishe na kitu gani.
Uhuni, yani neno zuri ni uhuni fulani hivi umefanyika. Bro, yani neno dogo tu la kumaliza hii unasema kilichotokea ni uhuni basi.
Sasa kilichotokea tarehe 8 kama organization mmeingiza hasara, sio timu tu, hata mwenye haki ya matangazo mlimuingizia hasara, watu wote. Hata kukaa chini mkasema tuombe radhi kwa ambacho kilitokea, nao pia ilishindikana Cisco.
Yeah.
Kutupa ripoti ya kuhusiana na nini ambacho kilitokea, nao pia limeshindikana Cisco. Na rais wa mpira alikaa chini akasema hawezi kutoa nini? Hawezi kutoa ripoti. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Yaani kinachoonekana sasa hivi ni ubabe wa nini? Wa madaraka.
Wa mamlaka, yes.
Sio, unanielewa? Yaani yes, ubabe wa madaraka.
Yeah. Wa mamlaka zimekuwa na ubabe mwingi.
To me kuna muda nashindwa hata kuchukua bodi ya ligi na wafananisha na kitu gani. Ila tuwaombee kwa Mungu. Mungu awasaidie sana. Kwa sababu balaa ambalo wamelitengeneza msimu huu Sijajua nani atalifisha. Ndio maana ile siku nilikaa hapa mimi namshukuru Mungu Sisco. Acha tu wengine wao wanatuona kama vile hatuwapendelei wao, lakini anayejua mpira na mwenye akili.
Sasa sisi hapa tupo kwa ajili ya kumpendelea mtu, sio kuzungumza uhalisia wa mpira.
Yes. Anayejua mpira na mwenye akili, narudia tena maneno, anayejua mpira vizuri na mwenye akili atanielewa vizuri. Msimu huu bodi ya ligi wamechafuliwa sana na madudu aliyowafanya Simba. Anayebisha aseme. Ile siku tulikaa hapa Sisco nikakwambia hivi, yes, nieleze matukio ambayo labda yamefanywa na Young Africans hata manne ambayo yamewachafua sana bodi ya ligi.
Na kuna mambo pia yanaendelea sio mazuri.
Unaweza ukakosa. Nieleze matukio yaliyofanywa na Azam msimu huu yakawachafua sana bodi ya ligi. Unaweza ukakosa. Ila eleza matukio ambayo yamefanywa na Simba msimu huu kiasi gani yamewachafua hii bodi ya ligi. Alafu they are there na hawataki kukubali makosa yao, wanajiona wako sawa, gari ni bovu, wanaendelea kuwasha, tairi ina pancha, wanaendelea kuswaga kwenda mbele. Yaani ni tumeshaharibika, wanazidi kuharibikiwa hivyo hivyo. Yaani mzee wangu Athmani aliniambia hii bodi ya ligi, hata mimi kwa ambavyo wanaendeshana, hata mimi sijasoma na hizi kahawa zangu, ila naweza nikaiendesha hii bodi ya ligi.
Bwana, mimi nikushukuru sana Florence Renatus, lakini kama unahisi labda sisi tuko hapa kwa ajili ya upande wa mtu unakosea.
Kuna muda
Sisi tupo hapa kwa ajili ya kutazama mpira tunavyokwenda.
of course.
Tumezungumza dakika zaidi ya 20 kwa ajili ya kuweka sawa mpira wetu, na hiki kinachoendelea kulelewa sasa hivi ndicho ambacho kilileta matokeo mabaya Zanzibar. Watu wakahisi wanaonewa, lakini pia wakaingia hadi kwenye vyumba vya waamuzi kufanya vurugu.
Yeah.
Tunasubiri CAF waje na yes, ndio maana ndio nakuja.
Na jana kulikuwa na tukio la Jonathan Sowah. Bali enough ni kwamba yes, yani
Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea kulelewa, Simba wanaendelea pia kutengeneza makucha na kutengeneza matukio ya ajabu zaidi.
nimekuja kugundua baadhi ya ndugu zetu. Unajua sisi kidogo tunaokaa kufanya uchambuzi tunatukanwa sana kwa sababu kuna baadhi ya watu wameshibishwa tumboni. Kwa hiyo kinachoendelea ni kwamba chochote kizuri kuhusu timu yetu, yani chochote kiwe kibaya kiwe kizuri kuhusu timu yetu, wewe zungumza kwa uzuri. Kiwe kizuri au kibaya, wewe zungumza kwa uzuri.
Yeah. Ndio utakapa.
Kuna moja ya mtu ameandika, yani nimesoma hadi nikasikitika, nikasema kweli hawa watu hawa wanakosea sana kwenye tasnia ya uchambuzi. Anasema amemlaani sana Sowah kwa kitendo alichokifanya. Lakini baada ya ile incident iliyotokea kati ya Sowah pamoja na Musa Kamara, Yasi kama mchezaji hakuwa kwenye, tunasema ni yani conscience yake haikuwa vizuri sana kutokana na kukosa penalti mbili ambazo ni clear penalty.
Yeah.
Hilo watu hawakuliona. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo alikuwa na tunasema ni kama hisia binafsi za kiuchezaji kuona ameumizwa yeye, lakini pia timu imeshindwa kupata matokeo. Kwa kilichotokea kati yake yeye na Kamara, unaweza ukasema tu ni incident ya kawaida kwenye football inatokea. Hata Mutale ile game waliocheza juzi kati kuna kitu alikifanya Mutale, Beida akaenda kumuonya. Nakumbuka vizuri. Alifanywa madhambi then akanyanyuka haraka akaenda kufanya tukio. Nakumbuka vizuri. Kwa ni vitu ambavyo kwenye football huwa vinatokea kutokana na hisia ambazo mchezaji anakuwa nazo.
Yeah.
Sasa baada ya lile tukio mashabiki wa Simba walimponda na chupa. So yani bali enough ni kwamba watu hatufuatilii. Yani hapa ndio ambako naumia.
Florence Renatus,
Kila nielewa vizuri watu tunajali sana matumbo yetu. Yani ukishashibishwa unaona chochote unaweza kuzungumza tu watu tukakuelewa kwa sababu una followers wengi sana mtandaoni.
yeah.
Kwa hiyo engagement yako tutaifuatilia.
Okay.
Kilichotokea ni kwamba Sowah akarushiwa chupa ya maji. Then kama mchezaji akapaniki. Sio moja, zilirushwa zaidi ya mbili. Mashabiki wa Simba ndio walifanya lile tukio. Then akaenda akachomoa kile kibendera akafanya vurugu pale, it's okay. Kwa hiyo kwenye adhabu sasa, si ndio? Utakuja nisijibu hili swali. Kwenye adhabu utakuja kuona kwa nini tuna bodi ya ligi ya Tanzania.
So anaweza akapata adhabu, lakini mashabiki waliolianzisha hawawezi kupata adhabu yoyote.
Sasa au umeyasema wewe tumalize.
Yes, huo ndio ukweli. Na ndio maana ukitazama hata baadhi ya wachambuzi ambao wao hawatazami uweredi kwa sababu ya matumbo yao kushibishwa, unaweza kukuta yani wanamhataki Sowah kuliko kilichofanyika, kwa sababu kama adhabu, unajua mashabiki pia wanao wanapewa adhabu mara kadhaa. Kuna nyakati mnafungia hata mchezo na mashabiki, sababu mashabiki wenu wanaendelea kufanya vitendo vya kiuni.
Kwa Simba msimu huu haiwezekani. Hamna kibaya ambacho kinaweza kikakuta Simba msimu huu.
Bana, sawa, lakini mimi sina la ziada, na wacha tu nimalize matangazo haya, lakini na kupatia tu taarifa wewe ambaye unaendelea kufurahia maovu, kama mtoto wa kiume pia unaendelea kufurahia maovu kwa sababu mwanaume mwingine anakununua ili wewe uisaliti taaluma yako, basi iko siku wanaume wengine watakununua ili pia usaliti wanaume wako. Kwa heri.